Kuna nini? Mbona umetuita ghafla?
Karibu mkuu.
Yaani katika kitu ambacho nimenikera kwenye hili swala, kijiji chote wanafahamu kuwa kwamba mpwa wangu amebakwa. Yaani kila unapoenda Asmai kabakwa, Asmai kabakwa, Asmai kabakwa, Asmai kabakwa. Hivi ni nani ametoa siri ya hiki kilinge?
Mkuu, ni majibu yangu ni yale yale mkuu. Ulipokuja nyumbani kwangu na nimefanya research lakini hamna chochote mkuu. Ndio kana nikaita kikao cha ghafla ili uweze kuuliza mmoja wetu yoyote aliyopo hapo.
Au Lishiwe?
Hapana mkuu. Mimi sijui chochote.
Si mnasema hamjui chochote? Kila kitu hamjui chochote?
Ndio mkuu.
Yoyote atakayepatwa na jambo lolote, tusije tukaonana wabaya. Haiwezekani mnivue nguo nikawanyamazia kimya. Kila ninapopita, Asmai amebakwa, Asmai amebakwa. Sasa msije mkanilaumu. Ili ombi langu msije mkanilaumu, si hamjui? Sawa.
Mkuu, samahani, ni mimi. Nilikuwa pamoja na Lishiwe na tulikuwa tunaongea mazungumzo, lakini kulikuwa hakuna mtu ya aina yoyote. Labda itakuwa kuna mtu alikuwa anatusikiliza na sisi hatukuweza kumuona.
Hivi nyinyi mna shida gani? Ubongo wako una matatizo gani? Nyalisa, kila kitu ni wewe. Kila kitu tatizo ni wewe. Matatizo yote unaanzisha wewe. Unaona matatizo gani katika kichwa chako? Sasa basi, nakupa maagizo na hii amri sio ombi. Tumboni mwako si mna kiumbe? Si ndio? Sasa nakupa maagizo, kamlete huyo mtu aliyesikia. Usipomleta, kiumbe chako nitakifanya sadaka katika hiki kilinge.
Mkuu, nahakikisha nitampata huyo kijana na nitamleta hapa kilingeni.
Sasa wewe sema hivyo, nitampata kijana, nitamleta hapa kilingeni, usimlete. I say, tutaonana wabaya. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Hebu timkeni. Mnanikera sana nyinyi. Hao watu wana matatizo gani? Kila siku naambia bwana nyinyi msifanye hivi, wao wanafanya hivi. Msifanye hivi, wanafanya hivi. Unawapa sheria kali ya kilinge, bado mtu anaenda kuyasambaza kijijini, bado mtu anatoa nje ya himaya. Hivi mtu ana tatizo gani?
Watobi kama Tobi.
Oya blaza, vipi?
Vipi familia?
Kama kaa.
Naona kuna upepo.
Ya nipo gorofani, si unajua?
Leo umetulia huku?
Unyama.
Ya mwanangu sana. Vipi? Shuka kidogo basi tuchonge hapa.
Ya baridi hapo. Sasa tuvunje miguu.
Vipi mwanangu?
Kama kaa.
Sana.
Unyama.
Hatunani mdogo wangu.
Nipo blaza.
Harakati.
Fresh ni tulia zangu hapo hivi. Kuna upepo mzuri hapo.
Kumetulia mwanangu, naona.
Naona embe zako ile imeshine. Niambie kaka.
Fresh sana sasa.
Kama kaa.
Mimi bwana ngasanga cheki kidogo. Yaani toka siku ile kijiweni pale. Japo kijiweni japo uliongea lakini ulinkata sana mdogo wangu.
Pole sana.
Ila nikasema sio kesi.
Pole.
Mimi nitamtafuta mdogo wangu afu tukae chini tuwajenge.
Kweli.
Hivi hizi taarifa hizi za huyu bibi huyu za kubakwa zile. Wewe nani alikwambia wewe uzisikia wapi?
Blaza, mimi mtu mkubwa nishakwambia. Sasa unajua katika harakati zangu, mitikasi yangu, si mwenyewe si unajua mishemishe zangu.
Naelewa.
Situliagi nyumbani, si unajua? Yaani nikitulia mzee usiku nimelala, asubuhi nimekurupuka. Sina kazi maalum. Ila nadhani kazi yangu naijua, si ndio?
Kama kawaida.
Sasa mimi kuna sehemu moja nilikaa juu pale. Sawa. Kwenye njia ya kwenda kisimani.
Hapa juu mtoni hapa.
Ehe, nikatulia kama ulivyonikuta leo hapo juu. Sasa mimi unajua tulia sasa nikupe mchapo sasa.
Mzee wa mawindo. Haya.
Sasa nimekaa juu hapo kuja kuna feeling fulani hivi, yani niko nahisi kama niko zangu Dubai. Sasa kwa mbali nasikia sauti ya Kiingereza nani ya Kiswahili. Itabidi sasa nikurupuke. Kurupuka naona watu hao wawili na ndoo zao wanaenda wapi?
Wawili.
Kuchota maji. Si unanielewa?
Nakupata.
Sasa basi wale watu walikuwa na stori zao. Si unajua wanawake washakutana wawili. Umbea tu, yani tu mtu anaisha, si unajua?
Sawa kabisa.
Sasa mimi nikasema ngoja nichili hivi, nikasikilizia. Blaza ndo nikasikia zile taarifa. Na sio mwingine alikuwa huyu nani huyu? Ah, huyu
Huyu binti nani? Nyalisa?
Nyalisa na mwenzake walikuwa wawili wanaenda sasa hao alikuwa hawajaniona, ndio uzuri wake.
Wawili.
Nikasema yes, hapa nishapata kia kuingilia hapa.
Wa kuanzia.
Ndio nilivyotoka pale sasa. Mbio kijiweni nimekukuta mwanangu.
Ila mdogo wangu wewe, mdogo wangu wewe. Mdogo wangu upoi.
Hivyo hivyo blaza.
Kwa hiyo hizi taarifa zote hapa kijijini nataka kuniambia huyu dada Nyalisa ndo kazisambaza hizi.
Oho. Yaani huyo ndo yaani mimi nimemsikia kupitia yeye. Sasa sijajua kama yeye au mimi. Ila taarifa ilikopo ndo ile. Nyalisa na mwenzake. Ila mwenzake yule ndo kama hivyo.
Sasa mdogo wangu sio ulinikata. Sikuficha yani.
Mimi najua kwa sababu gani? Wewe unampenda afu mimi nimekuletea kitu kama kile. Kwa lazima nikukate.
Au ulinikata sana, au ulinikata sana.
Ila pole sana bro.
Sema nini?
Yes.
Sio kesi, sio swala, au vipi?
Okay, fresh.
Mimi mwanangu, acha niingie.
Wow, unaenda bondeni?
Mimi naingia zangu bondeni.
Baridi blaza.
Fresh.
Poa.
Ila sangalia na usizidishe.
Nani kato? Pole blaza. Hilo limekutouch. Au ndugu yangu mapenzi atakuja muue. Kaoa lakini bado anatiruliru.
Shoga. Nilikwambia nisubiri shoga yangu, sasa mbona umeondoka?
Wewe na unasubiri vipi? Nikifika pale mbele kana tena kusubiria kujuka tunachelewa. Tungekuta maji yamekauka je?
Nimemkuta mamako anafagia, nikamuuliza Shoma yuko wapi? Akasema ameenda mtoni. Sio vizuri shoga yangu. Ninapokuambia nisubiri, abi unisubiri.
Haya basi nitakuwa nakusubiri. Udugu wangu nimekumbuka kwanza. Nitaka nisahau.
Nini?
Shoga yako.
Shoga yangu nani naye?
Piskali ya kijiji, mrembo wa kijiji. Asumai nao mjui? Ah.
Sasa ndo nasubiri nawe kama
Kabakwa.
kabakwa.
Kabakwa kwani hujui? Yaani hamna mtu asiyejua kijiji kizima. Hapo kijiji cha ngapi?
Hivi yule mdada mrembo vile.
Shoga yangu nilifurahi. Nikasema kwanza afadhali. Dada anavolinka yule. Sikapendi.
Subiri, ukini Asmai nilivyojiona hapa kijijini.
Unajua simpendi. Yaani simpendi, yaani tamani nimshike, nimtikise, nimpige. Yaani kwa mchoyo nishamloga.
Hebu subiri kwanza. Ale mpaka katokea shoga yangu. Katokea wapi huyo kijana? Huyo kijana. Yaani unajua huyo kijana
Sijui mwenyewe nimesikia juu juu.
huyo kijana kajipanga shoga.
Yaani
Hatuyache. Lakini kitoka hapa, yaani kitua ndoto. Namwambia mama kwanza ngoja natoka, naenda kumtembelea.
nenda kijana.
Ah, walembo wa kijiji hao.
Nyamaza kwanza.
Mbona ukapata nini? Makofia yale.
Vipi mwana? Jibu langu.
Jibu gani?
Jibu gani kwani wewe hujui?
Wewe nawe, mbona kwa na makofi yake hayo?
Sawa, hata kama makofi yake, lakini nilikwambiaje?
Hivi wewe, suna mke? Suna mke? Kila siku jibu jibu, jibu gani?
Haya basi tuachane nayo. Kuna story fulani nimepita hapa nimeisikia. Nasikia kama kuna mtu anasema kwamba kabakwa. Nani huyo kabakwa?
We nawe, mbea. Kama ulikuwa unapita, sasa umesikiaje? Wewe hujui?
Mimi sijui.
Kwani hujui? Kijiji kizima kinajua hapo kijiji cha ngapi mwenzetu?
Niambieni basi.
Ah, sasa tujui. Hatujui tu.
Niambieni basi. Ni nani kabakwa?
Tulikuwa tunaongea sina nini?
Nani?
Mrembo wa kijiji.
Mrembo wa kijiji nani? Hata wewe mwenyewe mrembo wa kijiji.
Asumai nayo mjui?
Asmai.
Mbona ameshtuka hivyo?
Kabakwa na nani?
Ulivyokuwa malaya baba utakuwa unamtaka Asumai.
Mimi simtaki wa nini? Kabakwa na nani?
Kwani unauliza kwa nakuma wewe kubakwa Asumai? Inakuma nini wewe Asumai kubakwa? Mbaka ulikuwa unataka kumbake wewe?
Hamna. Na nani aliyembaka?
Si wenyewe tujui, tumesikia juu juu.
Sasa tumjui, tumesikia tu.
Hamjui. Nani kawaambia hizo habari?
Baba mbea wewe, tushakupa kidogo kabakwa, unataka nale mpaka nani? Alafu kishamjua.
Mimi nataka tu kujua aliyewabaka ni aliye nani, aliyefanyaje?
Atumjui.
Aliyewaambia ni nani?
Kijiji kizima kinajua kasoro wewe tu.
Niombe kitu au niwaambie kitu? Niwape habari njema na nzuri.
Mkiniambia tu aliyewaambia kwamba nani Asmai kabakwa, mimi napenda zawadi nzuri na nono, donge nzuri sana. Hapa kijijini hamna mrembo yoyote aliyewahi kupata kama nyie.
Tunakujua wewe.
Subiri kwanza. Zawadi gani? Maana hii nayo ni kazi. Na lazima tuchague zawadi pia.
Chagua mama. Mtakachohitaji.
Sasa mpa tunataka, sio tutakachohitaji, tunataka hela.
Mimi hela lazima niwape watoto wazuri. Tena nitawaongezea na zaidi ya hiyo ambao mnaitaka. Na nitaletea na vingine. Sasa hiyo watoto wazuri kama nyie.
Kikubwa utimize ahadi yako, sio baadaye unaweza kuja kutukataa.
Amna, siwezi. Mimi lazima niwape.
Shoma, hiyo kazi imeisha.
Sasa fanya hivyo basi jibu langu. Nikitoka hivi utaniambia.
We nawe, yaani sikiliza, ukiendelea nitakuja kumwambia mke wako, namjua, nitapita pale kibandani kwake.
Basi ila tu ndio hivyo, mimi nimekwambia
Hilo sio ukasahau. Yaani sisi tukija kukupa taarifa uje nazo.
Haya sawa.
Muone kwanza makofi yake yale. Baba kachoka huyu, muone kwanza.
Naandikiza.
Yangu yuko mbali, kumbe ndugu yangu mama kuku wewe kuku yo, we mama kuku yo kuku yo, we mama nimetega mtego wangu ganga boli kuku kajaje, we niliza ni mbaya wangu yuko mbali, kumbe ndugu yangu mama kuku yo kuku yo, mama kuku yo we kuku yo, we mama nimetega mtego wangu.
Derori hano shamlingwe lingwe shamlipa mtumbura marimba. Mimi ndiye mganga Kijogoro, na wakaribisha wote wateja ambao wanafika hapa na watapata huduma ambayo inastahiki. Ndeichwa ramimbo wina shimaraba. Karibuni sana, karibuni sana. Mnaweza mkavua viatu kisha mkapita. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Kijana, please, unaweza kukaa na mwenza wako. Unaweza kukaa na mwenza wako. Karibuni.
Asante. Mganga, si tumekuja. Tuna shida. Huyu mpenzi wangu, huyu shemeji yangu wana matatizo, naomba tusaidie.
Sawa sawa. Shida yenu naijua, tena naijua sawa sawa, na shida yenu ni nzito sana, tena ni nzito na ni nzito nzito kweli kweli. Kijana, wewe ndiye Digo?
Kubali wewe Digo, wewe nani sasa? Wewe tuna matatizo bana, unachelewa mzee.
Ndio mimi ndo mimi mganga, ndo mimi.
Kijana, wewe ndiye Lamek?
Lamek.
Nimekupenda sana kijana, ni mchangamfu.
Basi hili shida yenu iweze ikapona ama nikawatibia, na sharti nitawapa, ila kabla ya yote nitawaelezeni hili jambo. Vijana mnaandamwa, tena mnaandamwa kweli kweli, na anayewaandama katika hii vita yenu namjua vizuri, tena namjua vizuri, na mlipopakanyaga kijana safari hii ni pazito, ni pazito, na wana mpango wa kukutoa kafara.
Kunyangisi.
Usishtuke na wala msitikisike.
Mganga, mimi nakuomba tusaidie mganga, ili swala la kafara.
Tusaidie mganga.
Ndiyo, nitawasaidia, lakini mnaliweza sharti langu?
Ndiyo mganga, tupo tayari kwa chochote.
Nahitaji mkaniletee kondoo ambaye amefanya mapenzi kabla ya siku 3.
Sawa mganga.
Sawa vipi shemeji bwana, anatuzingua bwana huyo. Sio tu bwana, sisi tuna shida sasa shemeji, sisi tuna matatizo.
Sasa nyie si mmeyakoroga wenyewe?
Hata
Mnapoendelea kulumbana ndipo tatizo lenu litakuwa kubwa, tena kubwa kweli kweli.
Sawa mganga, sisi tutajitahidi.
Sawa mganga.
Tutajitahidi tukuletee huyo kondoo.
Na bado sijamaliza. Nahitaji mkaniletee nguo ya ndani ya mwanamke ambaye ni bikra.
na hapo utajitahidi ndugu yangu.
Kwani si mnataka mpone? Mnatakiwa mkubaliane na kila kitu cha kwa mganga.
Sawa mganga, tutajitahidi mganga, tutajitahidi.
Sasa tukubaliane shemeji, kama sio msaada. Yeye atupe sasa msaada.
Hapa si sehemu ya kuongelea.
Sisi tutajitahidi mganga.
Sawa mganga.
Mnaweza mkaenda. Mnaweza kwenda. Wanafikiri tatizo lao ni dogo. Maana kwa chavumbi walipopachezea ni pazito, tena ni pazito pazito kweli kweli. Hapajawahi kuguswa kwa chavumbi, na hawa wamejichanganya pabaya.
Mjomba, mbona nimekupa kazi unashindwa kuifanya mjomba? Ama kazi ni kushinda ningie mwenyewe mzigoni?
Hapana mjomba, hii kazi haijanishinda, lakini inavyoonekana huyo kijana nyumbani kwao wamejipanga sana. Kwa hiyo hii kazi haitakiwi tutumie nguvu, inahitaji tutumie akili. Kwa hiyo mjomba, usijali, mimi kuna mitego yangu nishaipanga huko. Kwa hiyo nakuahidi huyo kijana nitamleta hapa, kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi.
Mjomba, nimefurahi sana kusikia maneno kutoka kwako kwa maneno kama hayo mjomba. Hivyo mizimu ndio inavyotaka. Inatakiwa damu ya yule kijana itolewe sadaka katika hiki kijiji, katika himaya mjomba. Umenielewa mjomba?
Ndio mjomba, usijali, siwezi kukuangusha. Usijali.
Sawa mjomba.
Mapenzi nini? Kila siku mimi. Mapenzi nini? Kila siku mimi. Nalia, nalia, naumia. Nalia, nalia, naumia. Nishakubali kufungua upya kurasa, mapenzi yamekuwa yakinichakacha. Nilijua mtu kumbe jini makata, nikampa moyo wangu akaukata.